Tukafanikiwa, tukaenda kuonyesha, ilikuwa ni shamba.
Mm.
Tukaonyesha mazingira. Baada ya kuonyesha yale mazingira, nyumba huku ipo, biashara ipo. Shamba lile hitaji kupata mkopo, baadaye ndio tulisafishe
Ah, okay.
na kulima kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tumekwenda benki.
Mm. Mkopo wenu wa kwanza ilikuwa ni shamba, sio nyumba tena ile.
Nyumba ni dhamana.
Ah, nyumba, okay, nyumba ni dhamana, sawa.
Nyumba inasimamia kwenye dhamana.
Sawa sawa.
Hata shamba nalo linaweza likasimamia kwenye dhamana.
Likiwa liko vizuri.
Likiwa liko vizuri. Shamba
Kwa hiyo mkasafisha shamba.
mkopo uliokuwa unakwenda kuchukuliwa ni kwa ajili ya kwenda kwenye kilimo.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwenda kuonyesha shamba ndio hili.
Mm.
Cha kwanza kabisa utaratibu inatakiwa lifanyiwe usafi, alafu ndio lilimwe.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tukaeleza pale kwamba kiasi kinachohitajika milioni, labda unaanza kwamba wanapiga hesabu unahitaji milioni 50.
Mm.
Ndani ya milioni 50
Mm.
wale wanaokuja kwa ajili ya valuation wakikagua wanasema hapana, ile 50 hatukupi, hapa tunakupa 25.
Mm.
Hawakwambii 25 mkiwa shambani, mpaka wakae vikao.
Mm. Wenyewe.
Wanaangalia mzunguko kwamba dhamana yake ya kitu fulani na hivi na hivi, watapokagua biashara na kila kitu kwamba mtu huyu, watapokaa na vikao vyao, sio wakitoka tu kukagua unaenda kuchukua pesa, hapana, lazima wakae vikao.
Mm. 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 Okay.
Lakini kama pesa inatembea, mnapotoka tu eneo la ukaguzi na kikao kinakaliwa siku hiyo hiyo, kwa sababu afisa anakuwa na data zote
Yeah. Mm.
na pesa ndefu, afisa hawezi kuwa mmoja, unaweza hata wakawa wawili watatu.
Mm.
Basi walipokaa kikao likatoka jibu kwamba mtapokea, lakini ile pesa walikuwa natupa ilikuwa ni kidogo, yeah, ambayo si tulikuwa ni tufanye vile iwe pigo la mwisho, lakini pesa waliokuwa wametupa ni kama vile nusu yake.
Mhm. Yaani kidogo. Yaani nusu.
Mfano mmeomba milioni 100, mmepewa 50. Kwa hiyo ni nusu, malengo bado hayajafikia.
Okay.
Ikatolewa ile pesa.
Mm.
Tunafanya nini sasa? Akasema hii pesa mimi hapa, ili deni hatulipi, kwa sababu hapa wameshatuvurugia malengo.
Mm. Wewe unasema hivyo hatulipi.
Yule dada anasema hii deni hatulipi.
Mm.
Tunafanyaje sasa ili tusililipe?
Mm.
Pale mimi ndo nikachangia.
Mhm.
Tutoe pesa kidogo hapa tukafanya usafi kule kidogo.
Mm.
Tusiache kabisa kule. Tukisema tuache kabisa bila kufanya usafi kwenye lile eneo tutashindwa. Kesi
Itawabana.
itawatubana hii, tutachukuliwa hatua.
Mhm.
Lakini tukienda kufanya usafi kidogo, afu tuambie ile pesa mliotupa tumefanyia tu usafi hapa, pesa imeisha,
Yeah. Mm. Mm.
hapo tutakuwa hatuna hatia.
Okay.
Kwa hiyo wazo zuri, shughuli zingine ziendelee, tunasubiria sasa kuna tarehe.
Yeah.
Si tuendelee na shughuli zetu, ila tunajua tu kabisa kuna tarehe.
Mm.
Wakati mnaendelea na shughuli zenu, kwa kuwa lengo lilikuwa halijafikia, mnaamua kwenda benki nyingine.
Ah. Mhm.
Hiyo benki ya mwisho hiyo sasa, wakati tunakwenda kwenye ile benki ya mwisho, ndio nilipoenda kukutana na hilo tukio la huyo mama kadi.
Mm. Mm.
Benki moja iko Makumbusho pale Science.
Yeah.
Tumeingia kwenye ile benki, utaratibu wote tumemaliza.
Mm.
Ukabaki tu kwamba utaratibu wa valuation. Tumetoka pale tumekwenda valuation, tukarudi, mambo yote safi.
Mm.
Wakae sasa kwenye kutujadili,
Yeah.
kumbe ndio tayari mfumo umeshaingia kwenye nani? Credit information,
Ah, okay.
ambao benki zote zimeungana.
Mhm.
Yaani maana ndani kama ya wiki mbili, wakati sisi tunachukua ile pesa ya mwisho,
Mm.
benki ndio ndani ya, baada ya kutoka pale ndani ya wiki kama mbili benki zikawa zimeungana.
Mm.
Sisi hili na hili hatujui. Tumetoka tumefika hapa, tumemaliza utaratibu wote.
Mm.
Kama anavyosema lazima. Basi baada ya Kufanya valuation na kurudi kwenye ile benki, wakakaa kikao ili kwa ajili ya kutujadili kwa pesa ambayo tulikuwa tumeiomba. Wakajadili, baada ya kujadili wakakubaliana, ikaonekana imebakia process moja tu kupitishwa, na mpaka kiwango tunachotakiwa kwamba kupewa tumeshaelekezwa. Tukawa tumeomba milioni 50, wakasema tutawapa milioni 35.
Ah, okay.
Kwanza wao walianza na 30, tukawabembeleza sana, wakasema basi tutaongeza 5. Tunawapa 35, haina shida. Inakwenda sasa moja kwa moja sehemu ya mwisho kwa mtu anayekwenda kuweka, anayekwenda kumalizia kuidhinisha. Tumepita kote bado mtu mmoja tu akwenda kuidhinisha. Sasa yule anayekwenda kuidhinisha alipoingiza ile majina yetu kwenye nani? Kwenye kompyuta sasa kutusave sasa na sisi tuwe ndani ya benki yao kwamba ni wateja wao. Anakuta majina yetu yako X kwamba hao ni wadaiwa.
Okay.
Tena sugu. Wakati huo benki zote tayari zimeshajiunga, zimekuwa kitu Kimoja.
Kimoja.
Sisi tulikuwa Zimeshare.
Zina share information.
Sisi tulikuwa tutambui hilo. Akaangalia, yani watu wote ambao tuliokuwa pale, anaona majina kwa yanajirudia watu wale wale. Hapa inakuwaje hawa watu? Akarudisha majibu kwa wale maafisa wetu. Hao watu wako wapi? Tukaitwa hapa sisi tukajua sasa safi, na yule ameshaweka sahihi, Tunachukua tu hapa pesa, na hii pesa tukishachukua hapa tulipi tena.
Unaenda kuchukua mzigo.
Na mabenki tunaachana nayo. Tumekwenda tumefly, tukaingizwa kwenye chumba fulani cha huyo sijui ni boss nani wao afisa wao yule mkubwa, sijui ni meneja, sijui ni nani. Tukaingizwa mle. Akatuangalia na kule anatuona. Akiangalia kwenye laptop yake, ina maana anatuona kwenye kompyuta.
Okay.
Nyinyi ndio mnaohitaji pesa? Nikamwambia ndio, sisi ndio tunahitaji pesa. Na hapo wale wawili walikuwa ni wao, ni mimi ndio nilikuwa nachukua ile pesa.
Okay.
Wale walikuwa kama ni wadhamini.
Okay.
Lakini anaona tunabadilishana badilishana. Benki hii mimi mdhamini, huyu amechukua benki hii. Akatuangalia akasema majina yenu nyinyi hamtakuja kuruhusiwa tena kupata pesa mpaka mlipe ya madeni. Tukamwambia kwa nini? Akasema yeye hana la kuongea zaidi, twende Serena Hoteli ghorofa ya 3. Kule ndio tutaenda kupata majibu ya kwa nini.
Okay.
Benki zote zimeungana, imekuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Chochote kinachofanyika sehemu yoyote wanajua. Akatuelekeza pale. Baada ya kutuelekeza, tulikwenda kwa nia hii, tukatoka pale tumechoka. Na gharama tumeshapoteza. Tulishapanga kabisa na malengo. Maana kila kitu kimevurugika. Sasa tunafanyaje? Mimi nikaona hapa haiwezekani. Pesa urudishe tuliyoitumia. Nikaanza kuhangaika na pesa uliyoitumia ili irudi. Maana milioni 4 sio hela ndogo.
Yeah, kweli.
Gharama zote zile za kukodi gari, si kwenda kufanya huku kumpa afisa, ni kwamba mtu anapewa hata milioni nzima kwamba afanye kazi kwa uharaka. Alafu ndio zimeisha. Ziishie hivi vya haiwezekani. Nikaanza kucheza nao ili pesa yangu mimi irudi.
Irudi. Okay.
Akasema si tunachokusaidia ni kitu kimoja. Afisa huyo walikuwa wawili. Wapelekwe mahakamani.
Nani anasema hivyo?
Anasema huyo bosi wao sasa kwamba hawa watu wapelekwe mahakamani. Na sisi tutakusaidia wewe kwa sababu tunaye mwanasheria.
Yeah.
Na vigezo ni bana, nionyesha mfano kuna pesa zingine nilikuwa nimemtumia kwa kutumia simu. Na jina pale linaonekana, gharama nilizomtumia zinaonekana. Ina maana nilikuwa ninamfunga.
Yeah.
Wakasema sisi tutakusaidia, tutakupa na mwanasheria wetu.
Yeah.
Wapeleke mahakamani.
Kwa sababu hizo gharama
Yeah.
walizochukua kwako huwa benki inatoa benki kwenda kukagua sehemu.
Ah, okay.
Benki inatoa gharama zake, inakwenda sehemu kwenda kukagua. Ina maana wewe unapotoa gharama zako unataka kwa haraka shortcut.
Okay. Yeah.
Hizo shortcut haziko upande wa watu wa benki, ziko kwako, ziko umetoa wewe na huyo afisa wako.
Okay. Mm.
Kwa hiyo huyu mpeleke mahakamani, sisi tutakusaidia.
Mhm.
Nikatoka pale, si nimeishiwa nguvu, kwamba nijiandae kesho iwe mahakamani.
Mm.
Nafika pale naambiwa wale maafisa wamefukuzwa tena wote wawili wamefukuzwa kazi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakasema kazi sawa tumewafukuza, lakini mpaka anaanza kazi hapa data zake zote tunazo.
Mm. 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 Okay.
Tutakupa location mpaka kwamba nyumbani kwake ni hapa, familia yake ni hii, kwa sababu mtu hawezi akaanza kazi bila sisi kujua anatokea wapi.
Yeah.
Tuna data zote.
Okay.
Kwa hiyo kama umejiandaa kwa ajili ya mahakamani, sisi tupo tayari kukusaidia.
Mm.
Nikaangalia miiba vingapi hapa, ni kuachana nayo tu hii.
Mhm.
Hii hapa kusema kwanza kupelekana mahakamani itakuwa haina maana.
Mm. Mhm.
Hapa ni kuacha tu.
Mm.
Katoka pale nimeishiwa nguvu. Basi baada ya kutoka pale tukawa sasa fanya kazi nyingine, lakini kwenye benki huwezi kugusa.
Mm. Huwezi kupata hela.
Huwezi kupata pesa.
Hawakupi.
Yaani hata ufanyeje hakuna.
Mm.
Maana majina ameshachafuliwa, yani kwamba ni wadaiwa sugu.
Ni benki ngapi ambazo mlikuwa mnaenda kuchukua fedha
Zisizopungua 6 au 7. Zisizopungua.
zisizopungua? Mkijumlisha kiasi chote kile ambacho mlikuwa mmekipata kwenye benki zile zote, mkiwa nyinyi watatu, jumla yake ni kama kiwango gani? Milioni ngapi? Hesabu tu za haraka.
Siwezi kukumbuka.
Mm. Lakini zinazidi 100 na pointi, si ndio?
Inazidi.
200, 300, 300 haifiki.
Haifiki. Haifiki.
Okay.
Haifiki.
Ehe, baada ya hapo kuamua kuachana nao kwenye kupeleka mahakamani.
Baada nilipoamua kuachana nayo kuwapeleka mahakamani, hii kesi ya kuna kesi moja ambayo tulikuwa tumechukua pesa moja ambazo dada alisema kwamba hatulipi za shamba, wao ndio walitupeleka sisi mahakamani.
Mm. Mm. Za shamba. Mm.
Baada ya kutupeleka mahakamani kwamba wamechukua pesa lakini marejesho hakuna na wala hakuna sababu zozote za kwa nini wameshindwa kulipa.
Mm. Mm. Mhm.
Katika maelezo
Mm.
tulieleza tu kwamba ni kweli tulikopa pesa kwa sababu ya shamba, lakini kiwango tulichokuwa tumewaomba hawakutupa kile tulichowaomba, walitupa pesa kidogo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tulishindwa kuikataa kwa sababu tulijua kabisa kwamba kiwango hiki japo ni kidogo,
Mm. Mm.
tutatumia namna nyingine kuongezea kufanikisha lengo tuliokuwa tumelikusudia la kulima lile shamba, kusafisha.
Mhm.
Cha kwanza kilikuwa ni usafi, cha pili kulilima.
Mhm. Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya gharama za uendeshaji wa usafi pale zimepanda kutokana na hali tulionayo kwa sasa, kwa sababu ile shamba lilikuwa lina visiki visiki vingi, halijawahi limwa.
Mm. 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 Mhm. Vingi. Mhm.
Kuvitoa vile visiki gharama yake ilikuwa ni kubwa.
Mm. Okay. Na lilikuwa wapi?
Lilikuwa Kibaha maili moja, ndio.
Kibaha. Okay.
Kwa lile shamba lilitolewa visiki, lakini na bado havikuisha na pesa imeisha. Tungefanyaje? Hatuna njia nyingine ya tulichokuwa tunategemea biashara.
Mm.
Biashara nayo pesa imetoka imepeleka shambani kule na bado kazi haijaisha na biashara nayo imeisha.
Mm.
Yaani tuliamua kubora biashara ife, lakini kule shamba likamilike, lakini ilishindikana.
Mm.
Hivyo basi tunaongea tuko mahakamani.
Mnawaambia watu wa benki hapo. Mahakamani.
Hivyo basi kama kungekuwa kuna uwezekano, mtukufu hakimu, tunaiomba hii benki itufikirie, itupe pesa nyingine, lengo letu sisi likatimie.
Mm. Mm.
Yaani hela mjarudisha bado afu mnaomba zingine.
Imeishia shambani kwa kung'oa visiki, kwenye kufanyia usafi, tungefanyaje?
Lakini kiuhalisia sio sawa. Fedha ile kiwango kile king'oe masisi.
Kisiki kitatoka bila pesa.
Pesa kitatoka, lakini kuna uhalisia. Kisiki nyinyi msimlipa milioni kadhaa nyingi. Lakini kwa uhalisia milioni kadhaa ni fedha nyingi ambayo visiki hivi vingetoka hata kwa milioni 1 au laki kadhaa.
Greda ukikodi greda la kutoa vile kusafisha kuweka level shamba wanahesabia kwa masaa. Kwa hiyo ukiambiwa lisali moja 500,000, lisali moja au milioni ni kitu cha kawaida, tena ni pesa ndogo sana.
Shamba lilikuwa lina ukubwa gani?
Heka karibu ni 30.
Eka 30.
Hekari 30. Kwa hiyo wakati na mtu kama dereva wa mmekodi greda au sijui katapila kwa ajili ya kutoa visiki mle, mwingine ndio anakwenda taratibu taratibu ili masaa yawe yanaenda.
Mazao yanaendelea.
Kwa hiyo nijikuta kwamba ile pesa hivyo milioni 50 walivyowapa vinayeyuka kwa sekunde chache,
Okay.
hamjaingia kwenye kulima, kwa sababu inafika sehemu sio kwamba lazima unapokopa, sehemu nyingine mnatumia nguvu zenu binafsi, mnaziongezea mle, lakini nazo zimefeli, mnafanyaje?
Lakini hela mlikula. Shamba halikuwa lengo.
Shamba halikuwa lengo, ila kwenye shamba kule ilikwenda pesa kidogo kwa ajili ya kufanya usafi kidogo, tena walikwenda tu kufanya watu kusafisha tu watu kwa mikono.
Niko
Maana visiki kwa mikono ina maana vinatoka juu juu, kwa sababu hawawezi wakachimba, wanakata tu.
Wanakata.
Maana kusema kuchimba kama kuving'oa haiwezekani, vinakatwa katwa. Kwa hiyo likasafishwa kidogo, pesa nyingine yote kaingia kwenye matumizi ambayo sio malengo.
Okay.
Malengo yalikuwa kwenye kuipata pesa. Yaani kwamba tukifanikiwa pesa kule kwenye pesa kule, kwamba tukifanikiwa kule ndio tunawaeleza malengo, lakini baada ya kuipata pesa nyinyi ile pesa muipeleki kwenye kile mlichokiongea, mnaipeleka kwenye mambo yenu mnayoyajua nyinyi,
Okay. Kama ambavyo nyinyi mlifanya hivyo.
kama tulivyokuwa tumeifanya. Hivyo basi walichokiamua pale kwamba hakimu aliyomuuliza msimamizi ambaye mwanasheria wao uliyemwakilisha pale, umemsikia anavyoongea? Akasema kwamba nimemsikia. Kwa hiyo mnawasaidiaje huyo mtu? Akasema kwamba tukajadili. Kwa hiyo mpaka dakika hiyo wanajadili. Wakishamaliza kujadili watatuita.
Ehe.
Watatuita ili, lakini kwa bahati mbaya ile benki ikawa imefilisika.
Ilifilisika.
Ilifilisika miaka ya nyuma iliyopita, ikawa yenyewe ilikuwa inadaiwa, sijui na sijajua kumbe na wao huwa wanakopa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inadaiwa na yenyewe ikawa imefilisika. Hadithi ikawa imeishia hapo.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Mimi nilipokuwa mtoto mdogo, kwanza kabisa nilikuwa kama vile ni mtu ambaye wa tofauti. Nilikuwa nina uwezo, unaona hao njiwa, hao njiwa wa kufugwa.
Yeah.
Nikiwa mtoto mdogo, wanakuja watoto wenzangu, wanaambia tunahitaji utuitie njiwa. Kuna mlusi nilikuwa napiga kama mbiu fulani kwa kutumia mdomo.
Mlusi zile
Mlusi. Situmii hivyo, mi siweki mkono mdomoni, lakini nikiupiga njiwa wanakuja.
usikie. Mpaka leo unakumbuka au zamani ndio ulikuwa unakumbuka?
Ile ilifutika, sina kumbukumbu, ilifutika. Na wanakuja mpaka mikononi na wakamata. Kwa hata nikiamua kuondoka nao
Ulikuwa unapigaje huo mlunzi?
sikumbuki nilikuwa natumia aina gani ya kuupiga.
Aya, kuna mtu hajui mlunzi ndo nini?
Mlusi ni sample.
Sample.
Huo ni mlusi ambao ni sample hiyo.
Mimi nimepiga babu kubwa hiyo. Unakataa. Jamani.
Basi wakati huo huo nikiwa mtoto mdogo nilikuwa na uwezo wa kutengeneza. Nina babangu kama anavyosema kwamba alikuwa ni fundi. Kulikuwa kuna poda moja ambayo ilikuwa mle ndani mwetu, unga kama unga. Sijajua ule unga ulikuwa unatumika kwenye kitu gani. Na sio unga wa ugali.
Lakini sio wa ugali.
Ni unga tu ambao ulikuwa na Yes, alikuwa ni fundi. Sikumbuki alikuwa na ule unga anautumia kwenye kitu gani.
Siku moja nimeuchukua ule unga,
Mm.
sijui nilikuwa nafanya nini, ukawaka moto, nikashtuka.
Mm.
Niliposhtuka, kwa kuwa tayari ulikuwa umewaka moto, unga umeisha, nikaenda nikachukua unga mwingine.
Mm. Mhm.
Nikafanya kwamba huu unga nilikuwa nimeushikashika, ulikuwa kwenye karatasi, ikalipuka.
Mm. Mm. Mhm.
Ikawa sasa ndio ikawa tabia kwamba jamani, nawakusanya watoto, changeni pesa niwashe moto hapa.
Mm. Mhm.
Basi wanaweza wakachanga kama ni 100 100 au senti 5 5, nikazikusanya zile pesa afu nikawasha moto.
Mm. Mm.
Sasa wakati huo nawasha moto situmii tena karatasi, na unga nikiwa nimeupaka kwenye mikono, wao wanakuwa hawauoni.
Yeah. Okay.
Nikikecha tu ile mikono, unaanza moshi, mara moto unawaka na kuzima.
Mm. Unakuwa mikononi umeweka makaratasi, umeweka nini?
Siweki chochote, ile nawaka ule unga peke yake, lakini nitakaposugua unawaka moto.
Kwa hiyo kutoka mikononi.
Kutoka mikononi unawaka moto mara moja na kuzima.
Ulikuwa uungui?
Siungui.
Ulikuwa yani hauunguzi au ulikuwa umekomaa mikono labda kazi ngumu?
Kukomaa labda kwenye kukomaa, lakini ilikuwa siungui.
Eh. Ah. Sawa, sababu moto hata kama unawaka mara moja kuna ujoto joto fulani utalipata.
Ni sahihi.
Aha.
Wakati huo nikiwa naendelea na yale matukio, ndio nilifika sehemu nikatengeneza mashine ya kwa ajili ya sinema, kuangalia sinema, mashine zile mfumo kama wa projector.
Mm. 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 Mm.
Nilipata ile njia ya kutengeneza ile projector kutokana na kijijini kwetu kulikuwa hakuna umeme.
Mm.
Sherehe ya aina yoyote, watu watoke sehemu yoyote, iwe ni sherehe, iwe sijui ni disco, iwe kuna sinema, generator lazima ukutane na babangu.
Mm. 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 Ndo alikuwa nalo pekee.
Kijiji kizima peke yake ndo ana generator.
Mm.
Na mimi ndo nilikuwa msimamizi wa kulilinda generator sherehe inapokuwa inaendelea.
Mm. Okay. Sawa. Kama fundi na kuliangalia.
Kama fundi kuliangalia au kulilinda.
Mm. Mhm.
Hivyo basi wale wanaokuja kuonyesha sinema, mitambo yao walikuwa wanaiweka kwetu nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa nauangalia kwa umakini sana.
Mm.
Walipokuja kuondoka, na mimi nikatengeneza ya kwangu.
Sinema.
Nikatengeneza sinema ambayo niliunganisha mabati, boksi, vioo, ila picha zake zinakuwa ni za mgando.
Mm.
Yani ni kwamba lazima nitumie mkono kuvuta.
Mm.
Ila picha kule watu wanaona, ila kuongea lazima niongee mimi.
Mm.
Picha za mgando, yani kwamba mimi navuta tu, napovuta kwamba hapa hao wako hivi, wako hivi, nawasimulia, navuta tena. Naendelea kuwasimulia huku kama mwalimu darasani, huku wao wanaangalia movie.
Kama mwalimu darasani vile. Ila wenyewe ndo wanaangalia movie. Walikuwa ni watoto tu au na watu wazima wanaangalia movie?
Kuna baadhi ya watu wazima walikuwa lazima waje kwa sababu wanapata habari kutoka kwa watoto, kwa sababu ilikuwa ni kiingilio.
Ah, ni kiingilio.
Pale nyumbani kwetu kulikuwa kuna sehemu, kuna bodi la gari lilikuwa halitumiki.
Mm. Mhm.
Kwa nilichokifanya katika lile bodi la gari, kwa sababu lilikuwa chini, ile ikawa ndio kama ukumbi wa kuingilia.
Mm. Mm.
Kuna mtu nimemweka mlangoni ambaye yeye lile bodi tumeliweka kitambaa ambacho sehemu ya kuingilia ni ndogo.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mle ndani tumepanga mawe kwa ajili ya kukalia, na picha linaendelea.
Okay. Okay.
Hali ile imekwenda, ilifika sehemu katika ile maisha nilikuwa naishi.
Mm.
Siku moja alitokea mtu mmoja,
Mm.
tulikuwa tunapata hadithi.
Mm.
Kuna bibi alikuwa jirani, lakini tulikuwa tunapata hadithi kwamba na mtoto wake mmoja yuko mjini.
Mhm. Mm. Mm.
Ilikuwa imekwenda miaka mingi sana, yani kwamba yuko mjini, alienda kutafuta maisha.
Mm. Okay.
Alipokuja kurudi yule kaka akiwa mjini, tukio hili nalo lieleza matokeo yake nimekuja kuyaona nikiwa mtu mzima.
Mm. Okay. Sawa.
Aliporudi kijijini yule kaka, sisi tulikuwa tunamuita kama ni uncle, mjomba.
Mm. Mm. Mm.
Wiki ya kwanza alikuja akiwa wa moto.
Mhm. Wa moto?
Yaani wa moto ni kwamba amekuja na pesa kidogo.
Ah, okay, sawa.
Miaka mingi aliyokaa mjini, lakini aliporudi kijijini akawa na pesa kidogo.
Tofauti na mategemeo.
Tofauti na mategemeo na sifa tulizokuwa tunapata miaka aliyoondoka,
Yeah.
ambayo majibu yake nimekuja kuyaona sasa hivi.
Mhm.
Yule kaka aliporudi,
Mm.
watu walimpenda, walimfurahia, akawa jirani na watu.
Mm.
Lakini kafika sehemu tabia zake alizotoka nazo mjini Ulevi na sigara.
Mm. Mm.
Ikafika sehemu akawa hana salio la kununua vile vitu anavyovihitaji.
Mm. Mhm.
Hivyo basi watu wakamchoka, ikawa ni kero.
Mm.
Anaweza anafika sehemu anapokuja inabidi watu wakimbie, kwa sababu anajua lazima
Atakuomba fedha.
atakuomba fedha.
Mm.
Ikafika sehemu siku moja
Mm.
tukiwa tumekaa, mimi nilikuwa nikiwa mdogo, tukiwa tumekaa sehemu, akawa anakuja yule kaka.
Yeah. Mhm.
Sasa hawezi kutuomba sisi watu wazima, watoto wadogo, anawaomba watu wazima.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Watu wakawa wanakimbia, wengine wakijadili kwamba anakuja huyu jamaa omba omba.
Mm.
Mimi nikamwangalia, namfahamu.
Mm.
Nikamwambia anaomba nini?
Mhm.
Wakasema anatusumbua sana huyu kuombaomba, yani tangu ametoka mjini imekuwa hapa ni kero tunavyomuona, na anachotubana ni kwamba fadhila alizozionyesha kwa wiki moja sasa imekuwa ni kero kutusumbua kuomba pesa.
Okay.
Jibu niliokuwa nimelijibu, yani kitu nilichowaelekeza wale jamaa, matokeo ninayaona leo ukubwani.
Mm. Mm. Uliwaelekeza nini?
Niliwaelekeza hivi,
Mm.
mnahitaji kwamba huyu mtu asije kuwaomba hapa? Wakasema ndio.
Mhm.
Walibaki watu wachache.
Mm.
Nilipoanza kuongea, walikuwa wanataka kuondoka, wengine wakarudi wanataka kunisikiliza.
Mm. Dogo hapo.
Nilikuwa mdogo.
Mhm.
Akasema na huyu anasemaje? Nikamwambia ngoja niwape mbinu, huyu hapa hata kuja kuwaomba tena.
Mm. Mhm.
Wakakaa kunisikiliza.
Mm.
Nikamwambia kiwango chake cha kuomba kwanza si pesa nyingi sana.
Mm.
Anaomba hela ndogo ndogo, lakini kwa sababu anaomba sehemu nyingi nyingi zinamsaidia kwenye pombe na sigara.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapa tafuteni shilingi 2000 au 1000.
Mm.
Alafu akae nayo mtu mmoja.
Yeah.
Atakapokuja huyu hapa anapotaka kuomba, mumwambie kwamba hatukupi pesa,
Mm.
tunataka tukukopeshe.
Mhm.
Mpeni shilingi 2000 ila mumkopeshe.
Mm.
Mumkopeshe huku mkiwa mwambia kwamba mwisho iwe siku, mpangieni siku.
Yeah.
Mtakuwa mmeshamhamisha njia. Kwa sababu akichukua hii pesa ataenda kunywa.
Mhm.
Atakapokwenda kunywa na sigara zake hizo, kitakachofuata hapa atakuwa apita, atakuwa anaogopa kulipa deni.
Mm. Okay. Mhm.
Lile zoezi walifanikiwa.
Mm.
Zoezi lile nimekuja kuliona maisha ambayo nimekuja kuona majibu kwa sasa hivi maisha tunayoishi.
Mm.
Haya majibu ambayo nimeona kwa sasa hivi tunavyoishi, nafikiri nitaelezea mbele.
Sawa.
Tuendelee na mada yetu ambayo tulipokuwa tumeishia kwamba ni benki.
Benki. Makini nilikuwa nimekuuliza ukaanza kusema unajua toka nilikuuliza mbona ulikuwa unapita pita kirahisi mpaka benki nini inakuwaje wanakupa?
Aha.
Yeah. Ehe, tuendelee pale.
Ni swala ambalo kwa nini walikuwa wananipa watu benki pesa kwa,
Ndio ukawa unafafanua ukaleta hii mifano. Kwa hiyo tuendelee hapo.
nikaleta hii mifano. Benki itakusaidia na huyu mwanasheria ufuatilie wakamate wale.
Mhm.
Nilikuwa sasa huu ni usumbufu.
Mm.
Kwa kuwa na mimi nimewapiga sana, mimi ni kuacha tu.
Mm.
Hapa mimi kwa sababu na mimi nimeshapigwa, sina namna.
Mm. Aha.
Basi ikabidi ile nisamehe.
Mm.
Kusamehe sasa wakawa wameniacha niko kwenye hali mbaya, kwa sababu nilichokuwa nimetegemea kikaenda tofauti, kikaenda vile nilivyokuwa nimepanga ikawa tofauti.
Ah, kimepungua. Mm.
Kakaa na kuwaza hapa nafanyaje?
Mm.
Kakaa nikafikiria, nikakumbuka mpaka matukio kwamba kuna tukio moja lilikuwa linilipa sana, sikuliwahi kulieleza hapa, la uuzaji wa bangi.
Mm. Ah,
Nikaanza kuyakumbuka haya matukio sasa kwamba niliyokuwa nimeyafanya nyuma, kwamba nirudi kule.
ambayo ushawahi kuyafanya nyuma. Mm.
Tukio la bangi sikuwahi kuliongelea hapa, tutaliongelea mbele ya safari.
Tutaliongea mbele. Yeah.
Hivyo basi
Mhm.
mwisho kabisa, baada ya kuona kwamba hali imekuwa ngumu,
Mm.
nikamtafuta tena yule dada, yule ambaye dada tulikuwa na aliyenipa njia za uchukuaji wa pesa benki.
Yupi? Okay.
Nikamtafuta, kumtafuta nikaja kuambia kwamba pale alishafunga.
Mm. Mm.
Tampata wapi? Nikaelekezwa sehemu naweza kumpata.
Mm. Mm.
Baada ya kumpata, baada ya kumuona, kuna huyu hapa haina haja, shida niliyoijia hapa haina haja hata kumueleza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mtu unavyomwangalia tu unaona kabisa kwamba hapa kilichonileta si cha kuzungumza.
Yeah. Okay.
Basi kawa nimefika pale, nimwambia kwamba mimi nikuja kukusalimu tu.
Mhm. Mm.
Tukaongea ongea, baada hapo mimi nikaondoka. Baada ya kuondoka, vile vitu ambavyo viko wakati huo bado vitu viko dukani ambavyo vilikuwa Vinanitesa sana hasa usiku.
Mm. Mm.
Yaani usiku hulali. Kila nikitaka kujitahidi usiku silali. Kafika sehemu nikawa naikwepa sasa nyumba.
Ulali vile vitu vya ajabu ajabu.
Yaani humo ndani ukishalala ile hali unayokutana nayo haijawahi nitokea katika maisha yangu.
Hali gani?
Yaani unaweza kuwa umelala